Kwamba mkitukanana sana kwenye mitandao ya kijamii ndio uhuru. Uhuru. Lakini hebu niulize, wazee watuambie, hivi huku katika mila na desturi watoto walikuwa wanatukana baba zao? Walizuiwa na nani? Walizuiwa na utamaduni, si ndio? Walikuwa wanamtukana mama yao? Walikuwa wamejiwekea kanuni tu. Tofauti na demokrasia ya sasa, watoto hawezi kusema baba naye amezidi sana, lazima tupige kura tupate baba mwingine. Hakuna kupiga kura. Hata akiwa mkorofi wanasema baba naye. Hata akiwa mlevi wanasema baba naye, leo tena karudi kayanywa. Lakini hawasemi uongozi wake unakoma ya ubaba. Hapo ndipo tulipoanzia. Sasa unapopanua demokrasia tena, unapokuja kwenye kitu kinaitwa vyama vingi vyama vingi vizuri sana, lakini na vyenyewe navyo vinaweza kuwa tabu sana. Lakini hakuna kitu kisichokuwa na tabu. Jambo kubwa ni kuweka taratibu ili vyama hivi vifanye kazi, lakini kwa kuzingatia katiba na sheria mliojiwekea. Kwa sababu huwezi ukasema kwa sababu uko huru basi unaweza kuja hapa kwenye hall ukasema mimi sasa siendi chooni, nitajisaidia hapa hapa, maana mimi mtu huru. Wewe nawe uhuru wa kujisaidia katikati ya hall, eti wewe uko huru? Hakuna uhuru wa namna hiyo, haupo. Uhuru ni kutoa maoni, uhuru ni kufata sheria. Maana unaweka sheria ambazo zinafanya jamii iishi pamoja bila bugdha, ili kuondoa mtu asimuonee mwingine. Lakini hata kutukana ni kosa la jinai ukisoma sheria za Tanzania. Ukitukana mtu hapo mjini Peramiho atakupeleka polisi. Nini? Kanitukana.
Ndio.
Na polisi hawezi kukuacha, wasema eleza. Alifanyaje? Alisemaje? Mlianzaje? Sheria. Lakini siku hizi ukisoma mitandao, eti matusi ndio demokrasia, eti matusi ndio uhuru. Uhuru wa kutukanana. Hapo tumepotea njia. Tungekuwa uhuru wenyewe wa kutukana, tungeutafuta wa nini? Tulitafuta uhuru ili utusaidie kujenga watu pamoja, kuleta amani katika nchi na kusimamia maendeleo yao. Kwa chama.
Tume ya Madini ina furaha kualika wadau wote wa sekta ya madini, ikiwa ni pamoja na makampuni ya uchimbaji, watoa huduma na wafanyabiashara wa madini kushiriki katika jukwaa la 4 la utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini LCCF 2025. Jukwaa hilo litafanyika katika ukumbi wa Malaika Beach Resort jijini Mwanza tarehe 16 mwaka 2025 mpaka tarehe 18 Juni mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Kauli mbiu ni ongezeko la ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini, chachu ya ukuaji wa uchumi Tanzania. Jukwaa hili litajumuisha mawasilisho, midahalo, mafunzo, maonesho mbalimbali kutoka taasisi, serikali, makampuni ya madini na watoa huduma migodini. Kushiriki, tafadhali jisajili kupitia link ya lcforum.tumemadini.go.tz au wasiliana na ofisi kupitia barua pepe ya localcontent@tumemadini.go.tz au piga simu namba 0658 0505 00. Mwambie jirani au mwambie jirani kuwa nyote mnakaribishwa.